Khola ari Baluya bwana. Numa nuna nunoenya khubikura yandakwa. Mimi siwezi lazimisha wewe. Mimi kazi yangu kama mtu mwenye nyinyi wenyewe mmetaua mara mingi ni kumuonyesha njia. Today lukura ikhubwa bana bosi bakabras, bana bosi batsotsi, bana bosi bisukha nabita kwa bakhwamenya musouth muno ikura ibe indala ya Seth Panyako. Please, please, I beg you. Mulamwa, Baluya mulamwa, malwa ubereha nenya alolekhu nemikhono kia kilikali kia toto kitsikulu bandu batsa khubira Seth ikura nenya khulolakho. Mheshimiwa Wamalwa, chama yako ndio hii, mimi nakuletea MP. Ninakuletea MP. Hawa vile nimeomba wamesikia. Na wewe usinifanye vile Mudavadi na William Ruto walinifanya. Mheshimiwa, usinifanye hivyo. Hawa hawajui mtu anaitwa hapa Fernandes Barasa. Lakini Mudavadi sio Wetangula, Mudavadi na Ruto ndio walichanganya hawa watu, ndio huyu Barasa akaingia. Yinze kuhonyanga kulera MP huyu Seth Panyako. Mheshimiwa Ruto, nimekusikiza vizuri sana ukiwa hapa kwetu, nimekusikiza ukiwa Ukambani, nimekusikiza ukiwa Ujaluoni. Ruto, tell us the truth. Ile kitu wewe unafanya saa hii, unatafuta hatima yako ya 2027, unataka upigiwe kura ya rais. Kwa hivyo President Ruto, kama unajiandaa bila utapigiwa kura kama rais, wacha kunipigia pumzi, wacha na mimi nijiandae vile nitapigiwa kura kama governor wa Kakamega. Wewe hutaki mimi nisiunge Seth mkono na Wakabrasi wanataka Seth mkono. Niwapige, alafu baada ya miaka 24 peke yake nikuja hapa mbola mbikwe kura ya governor. Munyala khumba nakupanga Seth wenyu kweli. Bana beru, point yangu ya pili. Oh, these are the polling stations, they are correct. Bana beru, point yangu ya pili ni mjihadhari. Vile Waluya tunasema tutembee pamoja. Lutsende chete chenda munu prr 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 prr. Inde cheniha mulala khwetangula narulamu. Inde cheniha asubuhi khulukolobo jioni butukhu mulala khoparanya narulamu. Mulala khumudavadi narulamu. Yes, we are the senior politicians bali upande wa Kenya Kwanza. Wetangula, Mudavadi, Oparanya nende Khalwale. Lakini kwa sababu ya ile makende kidogo ya Wetangula na Mudavadi na Oparanya, wamekataa kutoka kama wanaume, ndio wanajificha ficha usiku. Oparanya anasema Seth Panyako, mchana anakuja hapa anamdanganya Oparanya. Our community now is under threat. Mudavadi, our community is now under threat. Wetangula, our community is now under threat. Stop your cowardice. Endeni ambieni Ruto vile namwambia kwamba apange kwao na sisi tupange wapi? Kwetu. Bana beru. Bana beru. Bana beru. Khalwale sikama emberi wenyu mukhubere Seth Panyako ikura. Hata hii pesa kidogo ninampatia, yangu imeisha. Mtu mwenye amenipatia jana, amenipatia leo asubuhi, yangu imeisha. Ni Eugene Wamalwa. They are helping us. Eugene kaunti yao inaitwa Trans Nzoia. Jack kaunti yao inaitwa Bungoma. Lakini baba wananga kunani nukulia wandae Huwezi kaa kwa nyumba mpaka utoke uende umsaidie. Eugene, you are helping us. Jack, you are here, you are helping us. We will not allow Kakamega County to go to the ruins. Mkitaka Mkalenjin amue hapa, kwa sababu Wetangula ametoroka, Oparanya ametoroka, Mudavadi ametoroka. Mungoje mimi nikufe kwanza ndio mseme kwamba hatukuwa na mtu ya kupigania. Khalibatsi yenza kalwa nakaya bube butukhu katore katinye kube mbasu katore katinye yikura yumuluya irahamu wanende munshina. Masata huko nyuma, nenda ujifikirie ile maumbile yenye uko nayo. Ibole za musatsa manya yenze yenze za musatsa manya yibe munyi muhera bakhali aba lumulekha bakhali aba ne basanda wakienda kwa hospitali hakuna dawa. Lumulekha bana benyu munyi basatsa bana bashiabo ne banyoletse kazi mu polisi na wao wanawachwa. Nyinyi wanaume ndio mnaangusha jamii yetu. Please, ninamuomba, na mimi siogopi kwa sababu sina pesa. Mundu ubula tsesendi male nilishiati imanyenze. Mundu ubula tsesendi male ni mituka manye chanjiche. Ni kwa vile tu mimi natosheka na ile kipimo yenye Mwenyezi Mungu amenipatia, na nimekataa kuibia maskini. Even Wamalwa kijana, I never saw Wamalwa ayata kubaluya tsisendi tawe, but they used to listen to him. George Welime captain hakupatia Mluya pesa, lakini walimsikiza. Martin Shikuku hakununua kura, lakini walimsikiza. Henry Pius Masinde Muliro mwenye alitupeleka Trans Nzoia hakupatia mtu pesa. Jonathan Masinde Werengai, Msate Mtachon, the first MP of the Greater Lurambi, yalenje MP hanu ne wakhwera Lugari yakula khutsikura tawe. Munondo makhuba kanje mundu wikombi mapesa kitsikura mulika Faruk nikura mukhubiri Dr. Boni Khalwale nende Seth Panyako. Bana wetu, pointi yangu ya mwisho nataka muleshe nenya khusakha khu mundu abalanga Faruk. Nenya khusakha khu bwana. Ati Faruk baada ya kupata kwamba MPs wote wa Kakamega wameniogopa, wametoroka kwa rali zake, sasa ameenda ametafuta mwanaume anaitwa Ayub Savula, deputy governor. Faruk sikia, President sikia, hii kibaraka mnaita Savula, ati Savula aje hapa kwetu Kakamega hapa ajibu mimi. Savula, ile pesa yenye wametumia kukununua ndio hiyo mimi nimekataa. Kama ningekuwa na tamaa kama yako, ningekuwa tayari nimenunuliwa. Wamekuja kwangu mara tatu na nimekataa. Savula, nilikuwa nafikiri wamekupatia pesa mingi, alafu nimeenda sports club, nimepata kumbe pesa yenye umepewa umeandikiwa pombe kule sports club, jioni unakunywa pombe. Mwanaume basata bakukurira maloi buri mukhali wenyako ba Baluya, nataka kumwambia Faruk kwamba Savula aaminiki. Mwanaume mwenye anaweza aminika ni yule mwenye anadhibiti boma yake na familia yake kwanza. Ukienda kwa boma ya Savula kule Manyonyi, mara ya mwisho matope kuonekana kwa geti, iwe ya mguu ya binadamu, iwe mguu ya kondoo, iwe mguu ya baiskeli, iwe mguu ya gari, ni karibu miezi 6 iliyopita.
Huyo mtu ametoroka nyumbani anaishi huku kwetu Shinyalu, Fine Breeze Hotel, the lodging the yiresi. Na wakona. Wewe Sabula, nupara unyala kupimira bana beru. Upimira bakali babo. Wewe una sauti ya mwanaume? Kama ungekuwa na sauti ya wanaume, je, Sabula, ilikuwaje kamzee ka miaka 85 kharula khwisero yokho khakhunola mukhali bwana ibe kijana chaka Wamboka? Kama hii ndio kazi nyinyi, hii rika yenu ya Sabula mmeanza kufanya, ati wazee waanze kumnyang'anya akina mama, yani shisendi shuli na shishe ni kazi hiyo ni shena. Vijana Sabula, kwanza toa bibi yako kwa huyo mzee, arudi kwa boma, tujue wewe ni mwanaume. Pili, toka kwa lodging kuja kwa boma yako Manyonyi, watu wakitaka kuona deputy governor wakupate hapa. Ndio ukuja hapa Malimali uambie watu piko kura namna hii na namna hii. Wenya kupimira mundu musatsa hano, musatsa urakulanga lo saa 3 itukhanga abetsa umali khale round tsibili mukhali ung'wera matsi. Vijana eh? Asanteni sana. Sasa ni furaha yangu kukaribisha kijana yangu mwenye alikuwa youth kule Ikolomani. Bila huyu kijana ningeibiwa kura. Jack Wamboka, ikasi ya waholera Mheshimiwa kijana wa Malwa kule Ikolomani, hiyo kazi ufanye hapa Kabras.
Haya, watu wa Malimali hamjambo? Nione salamu ya Panyako, watu wa Malimali. Sasa huko Bungoma sisi tunazoea salamu ya mikono mbili. Sasa kwa mikono yote mbili nione salamu ya Malimali. Asante. Sebana ngabali Jack Wanami Wamboka. Mimi ni mbunge wa Bumula, mbunge wa DAP. Tumekuja hapa leo kwa sababu ya ukombozi wa Waluhya. Tumekuja hapa leo kuhakikisha destiny ya Mluhya inaamuliwa na Mluhya. Tumekuja hapa kina mama wetu, hata tuwe maskini aje, mambo ya Mluhya iamuliwe na nani? Na Mluhya. Waluhya tumeumia sana miaka mingi, tumeumia sana. Kina Masinde walitusukuma, Wamalwa wakatuacha mahali, lakini wakatuachia watu ambao hawana mwelekeo, hawana mwelekeo. Leo hii jamii ya Mluhya imepotea. Rift Valley wako na William Ruto. Ukienda hapa Nyanza wamekuwa na Raila Odinga. Eastern Wakamba wako na Kalonzo Musyoka. Saa hii Wakikuyu wako na Rigathigachagua. Mbona wanataka kutupanga hapa kwetu? Ati mtu akuja achukue kidogo, achukue kidogo, achukue kidogo, haiwezekani. Mimi namtambua Seth Panyako is a national leader. Huyu Panyako is a national leader. Ni mtu ambaye mnaweza panga na yeye siasa ya kesho. Ni mtu ambaye baada ya Khalwale, baada ya kina Wamalwa, huyu Panyako anaweza kuwa kwa equation ya succession ya siasa ya Mluhya. Ile sababu hawamtaki hawa watu wanatuangalilia mbele. Wanaangalia mbele, hapa kwao wameweka Murkomen tayari. Hapa kwao wameweka kina Cheruiyot tayari. Ukienda Wakikuyu wako na kina Ndindi Nyoro, wako na kina Kimani Ichung'wah, hiyo inaitwa siasa succession. Hapa kwetu wakiona Khalwale wanalima nyundo, Wamalwa nyundo, Panyako nyundo. Wanatuambia ati Wetangula, ati Mudavadi. Na hao wanatuambia 2027 hawasimami.
Ati watasimama 2032. 2032 watakuwa miaka 80. Unaweza chukua mambo ya Waluhya wote kwa generation mzima ukaweka kwa mtu wa miaka 80. Watu wetu no musima bakabarasi mukwe werevu mube bakesi ngabana bendemu, mutusikize. Hawa watu wanatupanga na wajaanza kutupanga leo. Wakati Buriani Wamalwa alikufa, tulikuwa na viongozi barobaro, kina Khalwale hawa, kina Mukhisa. Badala ya kuwapatia hao, walitupanga na mzee Moody Awori, kwa sababu walijua succession yetu wanaharibia hapo. Tafadhali tuangalie mbele, msikubali walupange. Na mimi najua Mluya ukimsukuma umufikishe kwa ukuta, haki ya Mungu atarudi. Ile wakati Moi alisukuma Mluya, haikujalisha aliua watu wangapi hapa. Tulikuja tukazika kijana anaitwa Alusola ama Alusala hapa town. Alusola alipigwa risasi akisema Mluya lazima aheshimiwe. Waluya wetu tunamuomba kwa unyenyekevu, bakabarasi sivi sibonera mwene, watu wache sisi wenyewe tupange siasa yetu. Naomba Mungu awateremshie ile hasira aliteremshia Waluya wa Sabatia wakati Musalia alishindwa kusikiza mambo ya Waluya. Naomba Mungu ateremshe hiyo hasira hapa tarehe 27. Rais Ruto na watu wake wajue Mluya akiamua ameamua. Naomba ile hasira Mungu aliteremshia wa Samia, Moody Awori akiwa vice president, wakapiga hii chini. Nataka hiyo hasira hapa Malawi. Numsiba mwakwambia chiso ni tao. Yaani hata kama mtu amekudharau haje, anakudharau nje, lakini hawezi ingia kwako akakupanga mpaka vile bibi yako atalala. Akakupanga ni kitanda gani? Wewe ukiwa huku ujua anafanya nini na bibi yako. Hiyo ndio sasa heshima tunafanyiwa na ndugu zetu kutoka pande nyingine. Bakabarasi msima. Nyinyi ndio mnatuzaa sisi. Vile Wakalenjin wanazaa vijana wao, vile Wakikuyu wanazaa vijana yao, vile Wajaluo wanazaa vijana wao. Ni nyinyi matiti yenyu tumenyonya. Inyo inyo sana inyo mama ibefu. Ni nyinyi, ni sisi, ni nyinyi. Tafadhali mumetunyonyesha, mumetusomesha, tumefika mahali ya ku decide our own destiny. Kukafukira barwa becha banja kukuchakwira viongozi tawe. Msikubali hiyo maneno. Msikubali hiyo maneno. Tunasema tawe, tunasema nini? Huyu Panyako national standing, yeye ni mkubwa wa madaktari wote Kenya mzima. Kenya imemtambua. CV yake tunaijua. Huyo akikuja bunge anaingia national platform, ukimpa microphone anaendelea. Kwa nini watuletee mtu hana mbele hana nyuma, hatumjui? Hata mimi kama Wamboka simjui, hata jina yake mimi simjui. Surely bakabarasi unyawabukula Panyakwana ndakwano mara wacha barucha kusapota ndakwe abeyo kumuroko mara kweli. Tunamuomba kwa unyenyekevu. Na hii siasa sio siasa ya sai, hii ni siasa ya 2027. Hii ni siasa ya 2027. Kama Rais Ruto kwao ana determine governor ni nani, senator ni nani, afanye huko. Mumeona juzi siasa ya Baringo, mambo vumbi ilikuwa inaenda kutokea huko moto. Walienda wakapangana, wakapangana, wapange huko. Asikuje atupange hapa. Makabarazi, yani muhukuranga mrieni. Mukafukira mai beja bakupanga ta. Kwa sababu wanaanza saa hii kutupanga 2027. Ukiangalia hii Western yote, hii miradi wanatembea wakilonji. Hii ni miradi ya Kibaki na Uhuru Kenyatta. Sisi tunaomba Rais, wewe fanya miradi yako, initiate your own project, sisi tuone. Sakalika ndio? Mkhafukira ta bandu befu. Mkhafukira ta, we may not have the money that they have. Panyako may be nothing. Treasury yote sasa iko hapa. Kama ile wakati ya Wamalwa tulikuwa tunasema tunakula huko, tunalala kwa Wamalwa. Sawa sawa sawa.
Sasa tunakula UDA, tunalala DAP. Tunakula wapi? Hiyo DAP. Tunakula kwa Ndakwa. Ukiamka asubuhi, enda wakupe kitu yako hapo. Bila kupingwa, enda chukua. Lakini wakati ya kulala unarudi kwenyu, unatafuta Panyako hako njia gani? Sakarika rubandu befwe. Sitaki niongee nipite hapo. Tarehe 27 sisi tunakuja hapa pia. Sisi tutalala hapa. Sisi tunataka kuona ni nani huyo anafikiri ataiba kura ya Mluya. Tunataka kuona huyo mwanaume. Na sisi vile mnatuona hivi FFS basi cha complete. Boni mimi sio kama yule mwingine unasema. Sisi ni wanaume complete. Hey, ukipata bibi hakuna mtu anakunyang'anya bibi. Hey, tunakuja hapa kuja kurejana kwa bifuba. Tuone mambo itaenda namna gani. Tafadhali tarehe 27 ikitangazwa ati huyu jamaa hajakuwa mbunge, mtakuwa mmeturudisha miaka mingi sana nyuma kwa hii siasa yetu ya wale. Kwa sababu huko penye wako hiyo line up yao nikiona kutoka juu mpaka chini, hakuna interest ya Mluya hapo. Hakuna interest ya Mluya. Khokumusaba bandu ba Malava. Khwamusikamile bamayi. Sisienywe, sisienywe. Syenyu ni syenyu. Na hii janza leo walijaribu kwa Boni Khalwale Ikolomani. Wakalete nation yote huko, dunia mzima. Sisi tukiwa vijana wadogo tukaenda tukasema ukishika kura ya Khalwale umeshika kura ya Mluya. Na washukuru wale Waluya wa Ikolomani walisikia, walimwaga pesa mingi, lakini wakapigia Khalwale kura. Walisema wanakula kwa serikali, lakini kura ni ya Khalwale. Khalwale akapita, wakatuondolea aibu. Watu wa Malava, mtuondolee aibu. Waluya na Uluya iko hatarini. Wamai, hata huyu Khalwale awe mbaya aje, hawezi kuwa na huyo mwingine ni mzuri. Uzuri wake huwezi kukusaidia wewe kuliko huyo Khalwale. Namuomba, na ikifika 2027 Khalwale, Mungu akufungulie njia. Najua huyu Panyako anakuwa na wewe. Sasa wewe unaanza kupanga hapo, unaanzana na huyo pale mbele. Nyinyi mjue vile tutapangana, sawa sawa. Ndugu zetu wanasema 2027 hawataki siasa ya presidency. Hiyo ni yako ndugu Wetangula na ndugu Musalia. Sisi hatutaki mambo ya 2032, hiyo tutaongea huko. Tunaongea siasa ya Mluya 2027, Mluya akwe wapi? Kwa meza. Tunakubaliana? Tunakubaliana? Kura kwa nani? Na ukisahau jina, ukienda angalia chui, angalia tu alama ya chui. Chui, chui. Chui ni mnyama hatari sana. Akikukujia vile anaenda kukujia ndakwe. Haki ya Mungu sio mnane kumusango kunyoleha. Mlio mnoko. Wale wanasema Panyako. Sasa mmesahau mtihani. Nilisema mimi nasalimiwa na mikono yote. Wale wanasema Panyako. Asanteni sana. Mungu ambariki. Sasa nawaletea Mheshimiwa Lazaro. Huyu ndio ndume. Amebadilika sasa kutoka huko, ameacha mambo ya chama, tuko kwa mambo ya Waluya. Chama yetu sasa ni mambo ya nini? Asante, karibu Mami Lazaro.